Dakhalan bainakum, ni njia ya kudanganyana baina yenu. Wala tattakhidhu aymanakum, msizifanye yamini zenu au viapo vyenu dakhalan, ndio njia ya kudanganyana, ili mdanganye mtu adanganyike na akuone kwamba ni mkweli, basi unakula kiapo. Sema wallahi, kumbe muongo, lakini mwenzako wamdanganya akuamini. Kwa hiyo unamwaminisha mwenzako jambo la uongo kwa kutumia kiapo chako. Hili jambo Allah anasema msifanye. Wala tattakhidhu aymanakum, msivifanye viapo vyenu dakhalan, ni njia ya kudanganyana bainakum, kati yenu. Fatazilla qadam, ikawa ndiyo sababu ya kuteleza miguu yenu. Baada thubutiha, baada ya kuwa miguu ilikuwa haijateleza imethibiti vizuri. Pametaja kuteleza miguu Kama vile mtu kapita kwenye utelezi akateleza mguu, maanake anaanguka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katumia neno kuteleza miguu kwa maana ya kufanya kosa, ni sawasawa, inafananishwa kama vile mtu aliyeteleza akaanguka. Kwa hiyo na ukifanya hivi unafananisha mtu aliyeteleza, tena wewe kuteleza kwako ni kubaya, maana umeteleza alafu ukaanguka motoni. Tofauti na yule aliyepita kwenye mlima wa teleza akaanguka kwenye mlima, lakini imefananishwa na mtu ambaye miguu imeteleza sehemu kadondoka. Sasa msifanye viapo vyenu kuwa ni sababu na njia ya kudanganyana baina yenu, fatazilla qadamu, ikawa ndiyo sababu ya kutelezesha miguu yenu. Fa usababia baada thubutiha, baada ya kuwa miguu hiyo ilikuwa imethibiti, ina stamina vizuri, yani ulikuwa katika dini sawasawa, haujasema uongo. Sasa unapokuja kuapa kwa jambo la uongo, kumwaminisha mwenzako kwamba ni kweli, kumbe wewe umefanya kiapo ni njia ya kumdanganya adanganyike, wewe utakuwa umetelezesha miguu yako baada thubutiha, baada ya kuwa miguu ile ilikuwa imethibiti, yani wewe mwenyewe ulikuwa umethibiti katika dini vizuri. Watadhuku, na ikawa ni sababu ya kuonja wao atfu fatazilla watadhuku, na hapa imekuwa mansubu bi harfu nun Watadhuku sua, na ikawa ndiyo sababu ya kupata uovu, yani kupata adhabu kwa kule kuteleza kwenu, kwa kusema uongo, kwa kutumia kiapo, itakuwa ni sababu ya tadhuku sua, kuonja ubaya, yani kupata mateso. Kwa nini? Bima sadaktum, kwa kile kitendo chenu cha kuwazuia wengine, an sabilillah, wasifuate dini ya Allah. Walakum adhabun adhim, na mtakuwa na adhabu kubwa kabisa. Wala tattakhidhu aymanakum, msivifanye viapo vyenu dakhalan, ndiyo njia ya kudanganyana, bainakum, kati yenu. Fatazilla qadamun, ikawa ndiyo sababu ya kuteleza miguu yenu mukaanguka motoni kwa kosa hilo. Baada thubutiha, baada ya kuwa miguu yalikuwa yamethibiti vizuri, umesimama vizuri katika dini. Watadhuku, na isije ikawa ndiyo sababu ya kuonja sua, uovu kwa kile mlichokitenda, bima sadattum, kwa kosa lenu la kuuzuia wengine, an sabilillahi, wasifuate njia ya Allah, yani dini yake. Walakum adhabun adhim, na mtakuwa na adhabu kubwa kabisa. Wala tusayiru aymanakum, musivifanye yamini zenu khadi'atan, musivifanye kuwa ndiyo ujanja, yakhda'u ba'dhukum ba'dhan biha, kuwadanganya baadhi yenu kuwadanganya wengine, biha, kwa kiapo hicho. Tattabi'una fiha ahwaakum, yani mukawa mnafuata kwenye kuwapishana huko hawa zenu. Fatankudhunaha, mukatengua viapo vyenu, mata shi'tum, wakati wote mnapotaka mnapangua tu. Watufuna biha, na mnatekeleza viapo vyenu, mata shi'tum, mnapotaka wenyewe. Yani mkajifanya kwamba unaweza ukaapa ukitaka ukatekeleza, hutaki basi usifanye hivyo.
Fa innakum, kwani nyinyi, in fa'altum dhalika, mtapofanya hivyo, zallat aqdamukum, itakuwa yameteleza miguu yenu, ani sirati mustaqimi, kwenye njia iliyokuwa ya sawa, yani dini ya sawa. Baada an kanat thabitatun alayhi, baada ya kuwa miguu hiyo ilikuwa imethibiti kwenye njia ya sawa sawa, yani kwenye dini ya sawa. Wadhuktum aladhaba, na ikawa ndiyo sababu ya kuonja adhabu, bisababi dhalalikum, kwa sababu ya kupotoka kwenu, an sabilillah, katika njia ya Allah, wa idhlalukum, na kuwapoteza wengine, ghairakum, wengine, anha, na njia hiyo, walakum adhabun mudhaafu, na nyinyi mtapata adhabu maradufu yenye kuongezeka. Wala tusayiru aymanakum, musivifanye yamini zenu, khadi'atan, ni ujanja, yakhda'u ba'dukum, wakawahadaa baadhi yenu, baadha wengine, biha, kwa kutumia viapo, tattabi'una fiha, mkawa mnafuatisha kwenye viapo hivyo, ahwaakum, mapenzi yenu na matamanio yenu, fatankudhunaha, ikawa mna uwezo wa kutengua viapo vyenu, matashitu, mtakapopo wakati wote mtakao, watufuna, na mnaweza kutekeleza biha viapo hivyo, matashitu, mnapotaka wenyewe. Siwe hivyo. Fa innakum, kwa sababu nyinyi, in fa'altum dhalika, mtapofanya hivyo, zallat aqdamukum, itakuwa imeteleza miguu yenu, anisirati, imetoka nje ya ile njia almustaqimi, iliyokuwa ya sawa. Baada an kanat thabitatun alayhi, baada ya kuwa miguu imethibiti kwenye njia ya sawa, yani kwenye dini ya kweli. Wadhuktum aladhaba, na mkawa mnayopata adhabu, mmeonja adhabu, bisababi dhalalikum, kwa sababu ya upotevu wenu, an sabilillahi, wa kupotea kwenye njia ya Allah, wa idhlalikum ghairakum, na kuwapoteza kwenu wengine, anha, kwenye njia hiyo, walakum adhabun mudhaafu, na mtapata adhabu yenye kuongezeka mara mbili. Wala tashtaru biahdi llahi thamanan qalila, wala msiuze ahadi za Allah kwa pato dogo la kidunia, kwamba unatoa ahadi tena unatia na kiapo uaminiwe, kumbe wadanganya wewe. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kupata kitu fulani, pengine kuonekana wewe ni mkweli tu na mdanganya mwenzako. Hili ni pato la dunia. Hata sawa ukionekana wewe umeshinda kwa sababu ya kiapo chako, mwenzako kaonekana pengine, basi hili ni duniani tu. Wala tashtaru biahdi llahi, musiuze ahadi za Allah zile mnazowekeana, musiuze thamanan qalila, kwa pato dogo la kidunia. Mnatakiwa muende kwa ajili ya pato la akhira. Innama, kwani si vinginevyo, inda Allahi, yale yanayopatikana kwa Allah kwa kutekeleza ahadi zenu, khairun, huwa khairun, ni bora, huwa khairun lakum, ni bora kwenu kuliko hayo ambayo nyinyi munayapata duniani kwa kule kwenda kinyume na ahadi. In kuntum ta'lamuna, lakini ni kheri ikiwa mnajua yenye kheri na nyinyi. Basi kama unalijua hilo, siku zote utatekeleza ahadi kwa ajili ya kupata kheri za akhira. Kama hulijui hilo, basi utatengua ahadi kwa kupata pato la dunia. Wala tashtaru biahdi llahi, musiuze ahadi za Allah thamanan qalila, kwa pato dogo, yani ukawa umeweka ahadi ukavunja kwa sababu ya kupata kitu fulani. Innama inda Allahi, kwani hakika kinachopatikana kwa Allah kwa kutekeleza ahadi, huwa khairun lakum, ni kheri kwenu, ni bora kwenu. Lakini in kuntum taalamuna, ikiwa mnajua yenye kheri na nyinyi, basi mngetekeleza ahadi, kwa sababu malipo yake ni makubwa. Na katika jambo ambalo leo Waislamu limepotea kwetu, jambo la ahadi halipo kabisa, na twachukulia si jambo kama la kawaida kawaida kiasi ambacho, lakini hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaibashiri, alisema akhiri zamani itafikia wakati, akhiri zamani basi wenye kutekeleza ahadi waaminifu watakuwa wachache, mpaka ikitokea kapatikana mtu mwaminifu, basi itakuwa kioja, watamshangaa watu. Ni kwa sababu kwamba hakuna hao watu. Ndio zama zetu leo, mtu akikwambia bwana tuonane saa fulani, basi hizo saa sio za kweli.
Na mpaka tumekuwa na tabia, tumejenga tabia kwamba ukitaka kufanya jambo lako saa 4 kwa mfano, basi Waislamu waambie saa 3 ndio utawapata saa 4. Sasa hizi tabia mbaya, na mtu akitekeleza ahadi taambiwa mzungu bwana, yani wasema wazungu ndio wenye kutekeleza ahadi, kumbe wazungu ndio waliokuwa hawana ahadi. Muislamu ndiyo mtu wa kutekeleza ahadi. Innal ahda kana anhu mas'ula, ahadi ni yenye kuuliziwa. Na ahadi, utekelezaji wa ahadi si pale mnapoagana kwa sababu ya mikataba yenu tu, la, ahadi katika kila unaloahidi uwe ni mtekelezaji. Ukiahidi na kuja, unakuja kweli. Taimu fulani, taimu fulani kweli. Nafanya, wafanya kweli. Sifanyi, hufanyi kweli. Yaani unachoahidi ufanye katika kila mambo. Hata kwa mfano, hata kama hii mambo kama haya, kwa mfano ya darsa, kwamba umeahidi mimi nitakuwa na darsa siku fulani, tuko pamoja, basi utekeleze. Sasa unakuta hao mashehe na maustadhi, basi wao ndio nambari moja kutokutekeleza ahadi, na saa nyingine wanasababisha yale mambo kuvia, kwa sababu pengine mtu anatoka anakotoka, anajua anakwenda wapi, darasani. Katoka huko kavunja ya kwake, anakuja anakuta hakuna kitu, shekhe hayupo, tupo. Tasema asikesha kuja bwana, kishapata thawabu, sawa. Anarudi siku nyingine hivyo hivyo, siku nyingine hivyo hivyo, basi unapelekea kile kitu kuvia. Lakini utakapokuwa mtekelezaji wa ahadi, namkumbuka bwana shekhe wetu mmoja, Allah amrehemu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, yani mpaka kuna siku pengine kuna mvua kubwa, wewe mwenyewe unasema leo shekhe kweli atakuja. Shekhe ukenda wamkuta yupo. Sasa wewe ukisema leo kuna mvua siendi, umepitwa. Mie na wewe wataka sababu tu siende darasani. Wala tashtaru biahdi llahi thamanan qalila, msiuze ahadi za Allah kwa pato dogo la kidunia. Innama inda Allah huwa khairu, kile kipatikanacho kwa Allah kwa kule kutekeleza ahadi, faida ipatikanayo kwa Allah khairu, huwa khairu lakum, ni bora kwenu. Lakini in kuntum taalamuna, ikiwa mwajua yaliyokuwa bora kwenu, basi ni hayo. Wala tastabdilu, wala msibadili biahadi llahi, kwa ahadi za Allah, iwadha qalilan, kwa badala ndogo sana, iwadhan qalila, kwa pato au badala ndogo sana, ala naqdhikum lilahdi, kwa kule kutegua kwenu ahadi, wa tarkul wafai, na mukaacha kutekeleza bihi ahadi. Innama inda Allahi, kwani hakika kinachopatikana kwa Allah, minan nasri, kutokana na msaada, wal ghanaimi, na ngawira mbalimbali, fi dunia, duniani, wama indahu minan naimi, na kile kipatikanacho kwa Allah katika neema mbalimbali daimi za kudumu, fil akhira, akhira, khairul lakum, ni bora kwenu, mimma tanalunahu, kuliko hayo munayoyakimbilia na kuyatafuta, min iwadhin qalili, kutokana na badala ndogo sana chache, pato dogo, ala naqdhi lahadi, linalokupelekeni kutengua mikataba na ahadi. In kuntum taalamuna dhalika, ikiwa lakini mwalijua hilo. Wala tastabdilu, musibadili biahadi llahi, kwa ahadi ya Allah mukabadili kutokuitekeleza kwa sababu ya iwadhan qalila, kwa pato dogo, badala ndogo sana chache. Ala naqdhikum lilahadi, kwa kule kutengua kwenu ahadi. Wa tarkil wafai bihi, na mukaacha kutekeleza ahadi. Innama inda Allahi, Kwani hakika kinachopatikana kwa Allah minan nasri, katika nusra, msaada wake kwa kutekeleza ahadi unaupata, wal ghanaim, na ghawira fi dunia, duniani unazozipata, wama indahu minan naimi, na kile kipatikanacho kwake Allah katika neema daimi za kudumu, fil akhira, akhira, khairul lakum, ni bora kwenu, mimma tanalunahu, kuliko hayo mnayoyatafuta na kuyapata, min iwadhin qalilin, kutokana na badala ndogo sana, ala naqdhil ahdi, juu ya kule kutengua kwenu ahadi na mikataba, in kuntum ta'lamuna dhalika, ikiwa lakini mwalijua hilo. Eleweni kwamba hayo muyapatayo duniani, hata mkenda kinyume na kutekeleza ahadi, jambo ambalo ni kosa kubwa, ma indakum yanfadu, hayo yaliyoko kwenu yanamalizika, lakini wama inda Allahi baqi, kinachopatikana kwa Allah kinabaki, ni chenye kudumu. Wala najziyanna alladhina sabaru, na kwa hakika tutawalipa kabisa wale wenye uvumilivu wa kutekeleza ahadi, ajarahum, tutawalipa malipo yao, bi ahsani, kwa uzuri zaidi, ma kanu yaamaluna, kuliko walivyofanya wenyewe. Yani we unafanya kitu kwa kiwango kidogo sana, lakini Allah anakwenda kukulipa kwa vizuri zaidi kuliko ulivyofanya wewe. Yani pengine wewe ulivyofanya ulipaswa ulipwe 200 kwa mfano, Basi Allah anakulipa zaidi ya 200 kwa uzuri zaidi. Wewe umefanya kawaida kawaida tu, Allah anakulipa kilipo kikubwa sana. Ma indakum yanfadu, yale yaliyoko kwenu yanaondoka. Chochote kile kinaondoka. Pengine pesa, si ndio? Pesa inaondoka. Kuwa na pesa basi itaondoka kwako, ukose kabisa, usikitike, au utaondoka we utaiacha, huendi nayo kule. Sasa kuna faida gani ikiwa wewe imekupelekea mali yako mathalan ndiyo utengue mikataba, useme uongo, tena utumie kiapo, ndio njia ya kuwadanganyia watu kwa ajili ya kutafuta pesa, upate hizo pesa, uondoke nazo, utaziacha duniani, unaondoka peke yako. Kule unakokwenda unakwenda kuta mambo yamekuharibikia. Kwa hiyo jambo zuri, usidanganywe na kuitafuta mali kwa njia za kusema uongo na kumtumia Allah kumfanya shahidi ili we uaminiwe, ukawa unatengua ahadi, utakwenda kupata shida. Sasa wewe cha kufanya ni kutekeleza ahadi kama Allah anavyotaka, ili ukapate yale yaliyoko kwa Allah, yale yanabakia kuanzia duniani unapata matumizi yake na mpaka akhera. Maana Allah yeye alivyo kwamba anasema man yuridu thawaba dunia, we ukitaka malipo ya dunia we umejinyima mwenyewe. Fa inda Allahi thawabu dunia wal akhirah. Allah yeye alipa duniani na akhera, wewe unakwenda kutaka dunia peke yake, sio wajizulumu, wajizulumu mwenyewe. Sasa unapofanya wewe kwa mahawa yako mwenyewe, wewe watafuta dunia, lakini umejinyima. Wewe fanya hata lile la dunia, lifanye kwa ajili ya akhera. Allah yeye alipa dunia na akhera.